Morning and welcome to the current affairs segment, and happy new month to you, our dear viewers. It's on the second day of June 2025, and we are grateful to the Lord because He has made us see another new month. We don't take that for granted, and it is a very nice morning to say thank you to the Lord and you as well for always joining us here at Mizpah Television on the current affairs segment. And we hope that as we continue with the month, you will still stick with us till the end. My name is Grace Haron, and this is where we break down the headlines and keep you plugged of what is happening. For those who are still in the holiday mood, happy holidays to you. And I'm not alone, I'm with Mr. Kimotho here with us, and we are ready to keep you plugged of what is happening. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning.
Kuna watu wako bado mood ya holiday.
Na ni sawa, inaeleweka kwa sababu hivyo ndivyo hivyo.
Yes. Hivyo ndo iko.
Yes.
Uko salama?
Niko salama kabisa. Yes.
How did you enjoy your Madaraka Day?
Ilikuwa ni Sunday. Sasa pengine leo ndio mtu anaweza angalia uone kama ni unaweza celebrate kidogo.
Yeah.
Yes.
Yeah, say hello to the viewers.
I want to say, good morning to our viewers, and I also want to say thank you for joining us. Be with us. Let us see what has been happening, especially during the celebration of Madaraka Day yesterday.
Yes.
Thank you.
Yes. Na kabla tuanze, tuko na neno la kuambia watu. Na neno la leo is a very good verse to start the month. It is Matthew chapter 7 verse 7, and it says, "Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you." I read it again. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Wow, it's an amazing verse ya kuanza this month na kukumbusha watu ya kwamba the Lord has told us to ask to him. Ametuambia tuitisha, but tena si kuitisha tu hivyo, juu kuna verse inasemanga itisha with an understanding. Huwezi itisha tu God na unajua hapo huwezi pewa. Unaitisha with an understanding, with humility. So the verse today is reminding us to ask to the Lord and ask with humility, but also depend on the Lord. And it says, "Seek and you will find." Kuseek ni kama kutafuta, kusearch. And so seeking, it's like finding the truth or finding something, maybe even seeking the Lord, seeking the Lord, because Bible inasemanga seek the Lord where he may be found, na atapatikana. Yeah, and inasema knock and the door will be opened to you. This portrays that it's a good boldness to knock the door, and to ask. It still says about, ni kama tu kusema mambo ya maombi, itisha Mungu, kuwa pale kila siku, asubuhi, mchana na jioni, ukiomba, kutafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, na si kuitisha peke yake, pia kumtafuta, kuomba na kutafuta uso wake.
Yes.
Yes, Mr. Kimotho.
Najua hii ni verse ambayo inakuwa na self initiative because most people, they just wanafikiriaga ni kama wakiomba magic will happen.
Yes. Yes.
Kama vile tunaona zile abracadabra, hizo mavitu vitu zile hizo hivyo wenye huwa wanafanya.
Magicians.
Yeah, but unajua sasa hapa iko na lot of things because despite of asking, kuna vile ambavyo unaambiwa pale, now you have to seek and also you have now to knock, because now if you don't seek, you will not find.
Yeah. Yeah. Yes.
So when you find, that is when you will be directed to your door. That is when you go and knock on the door.
Yeah.
So most people huwa wanaomba, wanakaa pale, wanakwama pale baada ya kuseek, because seeking now to God means that you have to pray, you have to be there, you have to adhere to everything that is written.
Yeah. Yeah.
So hapo ndio watu wengi wanafanya nini? Kwa sababu sasa ukishatimiza hiyo ndio naambia sasa enda uknock. Hujaambiwa useek alafu enda uknock.
Yeah.
As in hujaambiwa uulize alafu enda uknock. Umeambiwa uulize kwanza, you ask, then you seek, you will find, and then you knock the door.
Yeah.
And then your prayers will be open to you.
Wow. Yeah.
So inakaa ni kitu very simple, but kuna mambo mengi yako pale.
Yeah. Kama perseverance. Lazima urudi hapo tena na tena, si kwamba mara moja na unakaa.
Vitu mingi. Si ndio? Na unajua kugonga mlango si lazima ufunguliwe, lazima ugongeonge ama usikie yule mwenye ako kule anakwambia bado, ngoja kidogo.
Ngoja.
Sasa unaenda unasubiri pale.
Yeah.
So it just now hiyo ni self initiative ya kwamba tu ni kuomba tu Mungu aweze kupatia hiyo wisdom na hiyo nguvu ya kuzidi kuseek, kwa sababu everything is open there, hakuna pingamizi ambayo iko pale.
Yeah. Yeah. And it's a good verse to remind us that the Lord anajua tunamhitaji na anataka tumtafute kabisa.
Yes. Yes.
Our viewers, that's the verse of the day, and let it sink to you as you continue with the month and also this week and also The day as well. So we can head on to what is happening.
Yes.
Yeah, I have the Daily Nation.
I have the Standard newspaper.
Yeah, tunaona watu jana walikuwa pale Homa Bay
Madaraka.
wakicelebrate Madaraka Day.
Yes.
Yeah, and on my first page, the caption says Gen Z shadow looms over Madaraka Day. Yeah, na hapa inasema for the second time in 5 days, President Ruto has been prompted to address the killing, abduction and enforced disappearance of youthful protesters during anti-tax demos in June last year. After a half-hearted apology on Wednesday, the president yesterday avoided responding to a direct request for compensation of victims days to the first anniversary of the brutal state crackdown. Tunaona last Wednesday kulikuwa na ile prayers day. Ile prayer day bado aliomba msamaha. Na hata hapa pia like wanasema anapromptiwa ku address the killing. Lakini tunaona pia jana aliambiwa mambo ya compensate ambao walifiwa ama ambao
Yeah, kwa ile protest.
waliaffectiwa. Actually, Mr. Odinga urges president not to revive provincial administration. Na niye anamwambia hayo mambo, compensate victims of protest. Raila tells Ruto. I can read that. ODM party leader Raila Odinga yesterday renewed his push for the government to compensate victims for police brutality during past protests, including the June 2024 anti-tax demonstration by the youth. Addressing President William Ruto during the 62nd Madaraka Day celebrations, Mr. Odinga urged the head of the state to accompany his public apology to the youth with compensation to the families of those killed as well as those who were injured by security agents during the protest. The former Prime Minister also called for protection of devolution through provision of adequate resources, even as he rejected any attempt to revive the colonial era provincial administration. So apart from, unajua waliona alisema hapo, alipeana apology na akasema hayo mambo hayatatendeka tena, lakini wanamwambia follow up the apology with the compensating. Sijui kama ata compensate ama yeye tu ndiye anajua.
Najua saa zingine mtu angalia vitu, saa zingine unacheka kidogo, but ukiangalia hapa kwa Standard on front page inasema Ruto then Raila hypocrisy.
Yeah. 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 Yeah.
Our president, that is wakati kulikuwa na ile breakfast, he apologized to what happened.
Yeah.
He apologized to our neighboring nation on behalf of our young people.
Yeah.
Yeah, so but jana pia tuliona that is the former prime minister alienda pale na in his speech Raila urged the government to compensate families who were affected by the protest to complete what he described as national healing.
Yes. Yeah.
Yeah, ana insist ya kwamba vile ambavyo walisema ikuwe implemented.
Yeah.
And he also praised that is a devolution and challenged the government to strengthen it. Today, beautification is one of the signs that devolution is alive and serving Kenyans. That is now what the former prime minister said, because especially mambo ya devolution ni kitu ambao walipigania sana in other regime. So, but kuna hiyo issue ambayo that is aliweza kuiongelea, and so many people are actually waiting for it, because you can ask for forgiveness, but if you repeat the same mistake, itaonekana ni kama safari ya kwanza ni kama ilikuwa tu ni kama scapegoat.
Yeah. Yeah. Yeah.
But hiyo ni kitu ambayo naona prime minister that is aliweza kuiongelea kulingana na pia vile ambavyo nimeona wamestate pale.
Yeah.
Yes.
Yeah, inaonekana ni kama watu wengi walitikia apology lakini wanataka kuona matendo. Yeah.
Then Madaraka Day, unajua it is one of the celebration ambayo watu husubiri sana kuona maandalizi vile walivyo, and at the same time waiting now for the president's speech to hear if something good will come out of it, because unajua sasa hizo siku zingine imekuwa tu maybe ni masiasa mingi here and there, but people are really waiting now for this state function to see and also now to hear what the president had to say.
Yeah. Yes. Yeah.
And according now to what I can say, maybe I can read now hapa kwa Standard page 2.
Yeah.
President William Ruto yesterday painted a rosy picture of the country's direction, stating that the project under his administration strengthened the economy, reduced inflation, and improved that is the living standard. So remember that this Madaraka Day ni yetu ya 62, ya 62 Madaraka Day celebration.
Yeah, 60, yeah.
Na tuliona president akisema pale kuna mambo ambayo sasa aliweza kustate vile ambavyo amesema, na akasema that he has a plan maybe I could disband, that is 50,000 to 100,000 Kenyans to start business, reviving the Kazi Mtaani program and introducing new initiative that is allowing Kenyans to pay Social Health Authority scheme in installment.
Yeah.
Alisema lipa mdogo mdogo kwa hii mambo ya SHA. Tuliona jana akijaribu kuinsist pale, na that is also at the same time aliongelelea mambo ya, he claimed that affordable housing project have created over 250,000 jobs and improved the livelihood of many Kenyans.
Yeah. Yeah.
Pia ninaona hapa that is also akisema ya kwamba that is pia kuna ile Hustler Fund.
Yeah.
The Hustler Fund has supported more than 25 million people with a 70 billion disbursed in loans and 4.5 billion in savings accumulated. 25 million. So na tuliona census, tuliambiwa tuko around 50. So inamaanisha half of the population ambayo tuko nayo walishaingia kwa ile mambo ya Hustler Fund, eh.
Walisha.
So na hivyo ndio aliweza that is kuinsist, na pia at the same time, pia alisema, he also said that the fund is transforming lives by leaving small traders and ordinary citizens access to finance without the need of a payslip, security or land title deed.
Yeah.
It's simple, fair and made for the people, he said. That is also now also our president aliweza kusema that is wameintroduce a new program ambayo inaitwa Nyota. Yeah, Nyota inaitwa Nyota, backed by 20 billion from the World Bank.
Nyota ni ya nini? Yeah.
So it is a fund ambayo imepitia through World Bank. The initiative targets that is 800,000 young people between the age of 18 and 29 and up to 35 for persons and in persons living with disability, offering skills training, job experience and business support. So there was a time pia tulikuwa tumeongelea kuhusu this program na tukaambia watu waende pale online.
Yeah.
So na pia president anaweza kuisema jana.
Yeah.
So if you're in that age group of between 18 to 29, and also naona hapa pia kusema up to 35, make sure you just go and apply for that fund.
Nyota.
Yes, inaitwa Nyota. Enda pale mtandao tu, tafuta tu Nyota, follow the process ambayo ziko pale, kwa sababu sasa already it is the president amesema hii pesa already iko pale. And also just try it, kwa sababu ni vibaya sana ukatae kwenda kuapply na already isha mbio ilikuwa pale. So these are some of the things ambazo that is the president aliweza that is kusema jana.
Wow. Yeah.
And unajua the more anasema, the more watu wananakili pale. Ukiweza kuangalia that is kama nini that is vile ambavyo anafanya kazi. So and also that is I can see pia aliweza bado kuinsist mambo ya that is kazi mtaani hapa, na pia ninaona hapa bado akiongelea mambo ya fish. Nafikiria ni kwa sababu pia alikuwa in that area, lazima angeweza that is kuongelelea pale, na pia akaweza kuongelea mambo ya the role of our country that is in advancing the African continent free trade that is area, demonstration the continent potential for the progress through collaboration.
Huko ni kwa, yeah, the land of samaki. Yeah.
So hapo inamaanisha that is atashirikiana na muungano ule wa Kiafrika so that now that is our trade can continue to be that is one of the best.
Yeah.
So those are some of the things naona wame highlight hapa kidogo.
Yeah.
Yes.
You can read about hiyo ya chaos yenye ili happen. As much as kulikuwa na celebrations, bado kulikuwa na chaos kidogo kidogo. Kama hapa tunaona inside the stadium, the atmosphere remained tense throughout the night as dawn broke, dramatic scenes unfolded at the gates. Actually, hawa watu walienda mapema usiku, walilala hapo. Tunaambiwa 1:32 a.m. watu bado walikuwa wamejaa stadium wakingoja.
Yes.
But despite a heavy police presence, people attempted to force their way in, prompting officers to use tear gas. Stones were hurled, tempers flared, and in the scuffle, thefts occurred, including the loss of a laptop belonging to an NTV's George Kiero. Authorities later announced the arrest of several suspects found with stolen phones, urging anyone who lost property to report to the police. So bado tunaona journalist pia wao waliafektiwa hapo. Na naona kwa gazeti yako ndo ime-highlightiwa vizuri.
Yeah, ninaona hapa kuna tear gas smoke bar hapa hivi. Hapo anasema at least four journalists were injured and scores lost valuables after police officers and goons attacked media personnel during Madaraka Day celebration at Raila Odinga Stadium in kule Homa Bay.
Yeah. Yeah. Yeah.
So two standard groups, journalists, NTV and Royal Media Services, were assaulted by police officers and also injured wa KTN producer na pia NTV pale, naona pia producer na pia another Royal Media pia pale. Na that is naona hapa pia wakisema that is kuna the items were stolen.
Yeah.
Na unajua kulikuwa na ile tension ambayo ilikuwa pale because kulingana na venye naona hapa, watu walikuwa by 3 a.m.
Watu walikuwa.
uwanja ulikuwa umejaa sana. So by 9, so hiyo masaa bado kulikuwa na hiyo tension because kuna watu kadhaa pia bado walikuwa wamefungiwa pale, na unajua sasa hii ni ile anxiety ambayo ilikuwa pale.
Yeah.
But at the same time it also shows that kuna some of the loopholes ziko mahali because we have the intelligence ambayo iko pale because every place ukienda iko na different model, different approach of approaching things.
Yeah.
So huku wangekuwa wakijua hawa ni wafuasi wa Raila Odinga, so huwa wamekuwa wakikuwaga aje, how do they behave, how are they, how do they respond? So hii ni kitu ambao wangepanga mapema because tuko hadi na wale vijana wa NYS wako pale, wote najua wanakuwa deployed pale and they are supposed now to handle the crowd where it's supposed to be, because hii issue ya kurusha tu tear gas anyhow is not good because huyu mtu ametoka nyumbani, amekuja kusherekea Madaraka Day, then amekuja amepatana na tear gas.
Yeah. Yeah, that's, yeah, true. Anyhow, yeah.
So it shows that something needs to be done, eh? Because even if hata kama wanasema waliarrest some of the people kwa sababu ya wizi, wangeweza kumanage the crowd vizuri because this is a state function.
Yeah. Watu. Yeah.
The president ako na wageni wake pale, the delegation is there.
Yeah.
So what could have happened if this crowd inge overpower, waingie kwa uwanja waanze kumisbehave?
Yeah.
So it shows that hapo ni kuna kitu ambayo inafaa ifanyike na inafaa iangalie vizuri sana so that they could have arranged for so many alternatives, so many things that could have happened because hawa ni Wakenya wazalendo. You can imagine by 3 a.m.
Imagine wameamua kama mbaya mbaya.
3 a.m. Huyo alisema mimi singojei kwa TV, wacha niende nione huko, wacha niende nikaone the president, wacha niende nikaone the former prime minister, wacha niende huko niangalie, because unajua kuna kuwa na zile entertainment.
Yeah. Nitakuwa hapo. Ehe. Physical. Imagine. Yeah.
That is the only place utaona that is hata kama mwanajeshi hapa akiwa na parachute.
Yeah.
So that is the only place ambao utaona ile hizo mambo yote hadi the military vehicles and so forth.
Yeah.
So it inakuwa very interesting.
Yeah.
So hii ni kitu maybe wangeweza kuifanya because unaona at the end of the day kuna pia civilian walikuwa injured, pia kuna hawa journalist ambao they were just covering what has been happening there.
Yeah.
So I think something needs to be done because it's very unfortunate, eh?
Si kila wakati tear gas, tear gas.
Ah, it's very unfortunate. Do you know, a national celebration day kama hii, kujivunia ile siku ambayo tulipata independence na mambo yale mengine, kuja kuiongelea pale.
Yeah. Imagine as a country, a 62nd.
Yeah, so huyu mwananchi amekuja kufurahia na huyu mwananchi ndio anataksiwa ili wewe ambao umebeba hiyo kifaa uweze kufanya nini, kukua that is yeah, unajua ndiye amegharamikia sana. So I think something needs to be done because it is also the same thing ambayo tumekuwa tukiona hadi kwa in demonstration.
Yeah.
Na pia kumbuke kuna wakati pia kulikuwa na ile journalist walikuwa na cover ile play, wakarushiwa just tear gas just out of nothing.
Yeah, hivyo tu.
So I think something needs to be done because it is very unfortunate.
Yeah.
It was very very colorful Madaraka Day, but our security forces hapo kuna kitu ilijaribu kufanyika.
Yes. Yeah. Watu waliturn out vizuri. Actually on to that, there are in other counties watu hawakuturn out vizuri. Actually Homa Bay watu waliturn out vizuri.
Yeah.
Juu hapa kwa on my page 7 nasema boycotts and poor turnout mar celebrations in regions. Kuna regions kadhaa zimementioniwa hapa, but I'll read a few. Inasema Kenyans and some leaders across the country boycotted the 62nd Madaraka Day celebrations, which were dominated by politics of the broad-based government. Inaanza na Trans Nzoia. In Trans Nzoia County, Governor George Natembeya and Deputy Governor Philomena Kapkory skipped the event held at Lesos Primary School in Kwanza Sub-County.
County Commissioner Gideon Oyagi presided over the occasion that was attended by a handful of residents. Watu walikuja lakini the leaders hawakukuja in Trans Nzoia. This was the first time that Mr. Natembeya failed to turn up for a national event since he was elected as governor. He was represented by County Health Executive Committee member Sam Ojwang. Hiyo ni Trans Nzoia. Yeah, but most members of the County Assembly of Trans Nzoia did not attend the function, and neither did the host member of parliament, Kwanza MP Ferdinand Wanyonyi, who was reported to be away in Singapore for an official assignment. Acha tuone in Embu. In Embu, Governor Cecily Mbarire accused some senior national government officials of undermining her. She said that they were going round the country holding night political meetings without informing her. "These officials who are in government are showing disrespect to me and they should stop," she said at Makima Primary School in Mbeere. Yeye aliattend. Acha tuone in Nyandarua County, it was a dull Madaraka Day marred by a low turnout. About 200 residents among the Mau Mau veterans attended the celebrations. They had to wait up to around 12 p.m. when the event kicked off at Gathanji grounds in Oljororok constituency. Lakini hapa kuna something interesting. In Mount Kenya region, Democracy for Citizen Party DCP leader Rigathi Gachagua opted to worship at AIPCA Gatumbi Church in Kiambu County. Na hivi ndo anasema, "We cannot relegate God to second fiddle as we glorify politics. God first is the maxim. President William Ruto and his platoon should have gone to worship centers and repent for having made the country lose the meaning of national history days," Mr. Gachagua said. Anasema watu jana wangeenda kanisani badala ya kwenda kucelebrate ama wacelebrate kwa kanisa. On the other hand, the Service Party leader Mwangi Kiunjuri said Madaraka Day celebrations should send Mount Kenya region back to factory settings. So tunaona different leaders walikuwa wameattend different places, wengine walikataa kuattend, walikataa kushow up. Yeah, in Murang'a County, residents opted to stick to their routine of going to houses of worship instead of attending Madaraka Day celebrations. The county administration had mobilized chiefs and their assistants to get audiences for the event. Some leaders walitumana wakasema, "Sita attend, enda useme tu my apology." What do you think as a leader?
Najua pia also it was also a disadvantage, because pia it is on Sunday.
It was on a Sunday, yeah.
And on Sunday watu wengi lazima wangeenda kanisani pale. So pia hiyo ndio pia ilikuwa another factor ambayo, and that's unaona some of the counties ilibidi maybe waanze at 12 ndio at least watu waweze kukuja. Na pia tumeona there are so many other counties, pia Trans Nzoia vile umesoma, Nyandarua hapa, that is na pia naona hapa pia kuna Kericho, naona pia kuna Narok, kuna Mombasa, naona pia hadi Nakuru, kuna Kakamega, kuna Taita Taveta, just among the few ambazo zimekuwa mentioned hapa.
Yeah. Yeah, kuna hadi Garissa na Uasin Gishu. Yeah. Among the main. Yes.
But unajua pia inalingana pia na the mobilization, the mood of the people and so forth, because maybe concentration sana pengine iliweza kuwekwa kwa that is kwa kule Homa Bay na other counties, kwa sababu this is not the first time.
Yeah. Kwa Homa Bay. Yeah.
Pia in other pia last year tuliona the same thing, kulikuwa na low turnout, that is ya watu kwa this event, and that's why tunasema that is unaona sasa kama mobilization vile ambavyo ilikuwa imefanywa pale Homa Bay, watu wengi waliweza, so inamaanisha hata pengine kuna watu walitoka outside other counties wakaweza kwenda pale kusherehekea pale, because kunakuwa na ile kitu ambayo iko mzuri, because ukiwa pale sasa kama kwa the main event, you're really going to enjoy.
Yeah. Yeah, wakakuja. Definitely. Yeah. Yeah.
Kwa hizi za county, most of them, they are very boring, very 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 boring, because ukiangalia hata hizi the national celebration, kuna dances, kuna cultural dances.
Yeah. Yes.
Nikiangalia kama hapa kwa nini, that is the Madaraka Day with music, culture and pride.
Yeah.
Ukiangalia hapo unaona kuna wale ambao wana dance, it is very colorful.
Yeah.
Sasa ukiita hii ingine nayo ya makaunti, umekuja kuwekea watu mix tu pale ya muziki wasikie na hii kitu
Na pia wana speech inasomwa ya president, si anatoa.
ya president, hakuna kitu colorful ambao mnatengeneza pale.
Yeah.
Na maybe the other thing ambayo mna reach out ni maybe ni watoto wa shule wa scout wakuje tu pale peke yake.
Yeah.
There is nothing entertaining ambao wanaleta pale, people will not come.
Yeah, true. Yeah.
And especially pia it was also on a Sunday, so Pia nayo pia inakuwa ni another disadvantage ambayo iko pale.
Yeah.
So now they should also now really look on how they prepare themselves, because if you need people to come,
Yeah, yeah.
you must be having something that is going now to attract them, to make sure at least mtu anaona. Sasa hebu imagine sasa kama hao Mau Mau veteran umeweka hapo tangu asubuhi, then unakuja ndio inaanza, pengine hata hujawashughulikia chai, I don't know, but just want to maybe ni kuweza kuangalia, because nini nimekuwa nikiattend some of these nini functions.
It's worth it kuenda. Imagine 12 p.m. ndio inaanza. Yeah. Yeah.
Ukiattend ile the main one, ukija na ingine ya county, something needs to be done because it is a celebration, so you should make sure that yule mtu ambaye hajaweza kwenda Homa Bay at least amepata like 30% ile kuenjoy, ile kufeel participation, because yeah, huwezi sema tu ati ni wale ambao maybe well, for example, sasa huwezi sema ni wale tu ambao maybe walipigania, that is uhuru, that is our independence, ndio wanafaa waende pale.
Yeah. Yeah. That's, yeah. Of the country, yeah, true.
Kuna wengine maybe wako huku mashinani. So how do you make them celebrate?
Yeah.
How do you make us also to feel part of those who are there?
Of the, yeah, in Homa Bay. Yeah, very true.
Yeah, and also those who are there wakati walikuwa wanatupigania independence. So hapa pia counties wanafaa pia wafanye jambo, and also you should also now try to improve the local talents, because kulikuwa na kuna a lot of talent in our county.
Yeah. In the yeah, very true.
So kama wangewa approach wote na waongee vizuri sana na vijana wote, wangeweza kuja pale ni something entertaining.
Wapange. Yeah, yeah, very true. That's a very good eye-opening perspective. I love that.
Yeah, because nimekuwa kwa hizo function.
Yeah, Mr. Kimotho.
By the way, unaenda kwa hizo function unakuta watu wengi ni watoto ambao wako pale wengi, na sasa huyu mtoto hata hii speech ya president yenyewe hata uisome namna gani hataisikia, because hii speech inafaa sasa ifikie wale watu ambao sasa wamekomaa kidogo, ndio waweze kuunderstand, waweze kuelewa.
Yeah. Haelewi. Yeah.
Then at the same time the speech is so long in so much English, na unajua watu wengi ambao wako kule mashinani, something needs to be done, hata kama maybe naweza craftia na the local language.
Yeah. We kama venye president jana alisoma na Kijaluo.
By the way,
Alisoma na Dholuo.
kuna hiyo. And then the funny thing is that aliongea na hiyo akasema that is his deputy na Raila mwenyewe ati hawezi elewa kile amesema.
Yeah.
It was just something ambayo ilikuwa a funny comment ambayo ilikuwa pale, but they should now look for ways to make sure that people enjoy it even where they are.
It was, yeah. Yeah. They are very true.
Yes, kwa sababu tuko na mechanism, and this is just one of the state function, so make sure that every Kenyan ameiown na ameipenda vizuri kabisa.
Yeah, I feel that juice of it.
Yes.
Wow, that's interesting. I love that.
Yes.
Do you have any other story apart from tumalizane na hiyo ya Madaraka? Tuende kwa ingine.
Maybe just a combination, because kuna issue ya finance bill na kuna an activist ambaye alikuwa arrested, and that's why hapa kwa gazeti ikiangalia ilikuwa inasema the hypocrisy, because kuna this lady ambaye anaitwa Rose Njeri na that is a Njeri arrest cast shadow over Ruto Gen Z apology.
Yeah. Yeah.
So unaona wameshikanisha na ile apology ambayo ilisomwa, that is walifanya kwa ile breakfast, na vile the former prime minister alikuwa amesema compensation needs to be done.
Kwa ile breakfast. Yeah.
It's just not an apology tu peke yake, but unfortunately is that this young lady aliweza akafungua website, na hii website alifungua ni ya watu wakuja wafanye their own public opinion on regardless to the finance bill ambayo ilikuwa pale.
Yes.
So wakati sasa nini, that is mambo yakakuwa namna hiyo. So unaona ni kitu ambayo imeangaziwa, that is in page 4 and also in page 5.
Yeah.
Page 5 hapa nikiangalia naona kuna the other activists ambao wako hapa, they are claiming that she needs to be released. Na pia nikiangalia hapa pia naona that is some of the family members na pia some of the people ambao ukiangalia wameweka that is the flag of Kenya hapa, that initialize that the marking the day of the event, but at the same time they also crying that this lady to be released, and also they need also not to know where her whereabouts, kwa sababu unaona sasa one challenge is that wakati alishikwa sasa itabidi angoje hadi that is kesho.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa unaona ilikuwa holiday, kulikuwa na kotini ambazo zilikuwa zina operate pale.
Hadi kesho. Yeah, yes.
No, that is, sasa hizi ndio mambo unaona inakuwa ni an irony, because wakati sasa una apologize, then sasa this young lady amekuwa that is arrested. So some answers, ndio unaona watu wanataka ku seek some answers, na pia watu wanataka kujua what is happening. So ni kitu ambayo naona ime highlightiwa na imekuwa combined na celebrations za jana na pia na the statement ambazo ziliweza kusomwa jana.
Yeah.
So that is what now I can see. That's why nimeona wacha tu combine, then maybe, yeah.
Activists sahii wanalia kulia sana.
But unajua sasa ni maoni. Unajua sasa hii ni sasa ni democracy ya namna ingine.
Yeah.
But something needs to be done because there is no way kama ni finance bill you expect people without kuileta kwao na watoe maoni yao na pia maoni yao yaweze ku, that is kwa sababu ni hao tu wataweza kuimplement hiyo the proposed bill.
Giving their opinions. Yeah. Excuse me. Yeah.
Yeah.
Oh, that's nice. Yeah, kuna story ingine pia hapa ni ya housing levy. Housing levy changes to offer 5 million home loans. Nasema President William Ruto has announced plans to propose reforms to the affordable housing levy law to give contributors greater flexibility by allowing them to access affordable home loans of up to 5 million shillings. Wenye wana contribute wamepewa direct access. This move is intended to help contributors offset existing mortgages and make their path to home ownership more manageable, he explained. I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan up to 5 million shillings at a single digit interest rate applicable toward any housing unit in the market, President Ruto said. Anasema bado these reforms will ensure that every shilling contributed to the housing levy works for the contributor, whether through access to affordable housing, home loans, or mortgage relief. He was speaking during the 62nd Madaraka Day celebrations in Homa Bay, where he outlined the proposed changes that he said will ensure that contributors directly benefit from the levy. Yeah, sijui kama itafanywa hivyo venye wanasema that those contributors wata directly they will access either through the loans, home loans ama inaitwa mortgage relief.
Mortgage, yeah. So contributors, yeah, the house levy.
Yeah.
So sasa hiyo tena levy imekuwa ni contribution na ilikuwa ni tax.
Yeah, ilikuwa ni tax, sasa sahii ni wanaitwa direct contributors.
That is I think that's why gazeti inasema kuna ile hypocrisy ama irony in it, eh?
Yeah.
Because initially ilikuwa ni the fund ilikuwa kuna vile ilikuwa ya kwanza, then ikarudi ikachange ikakuwa tax.
Ni tax. Yeah.
Sasa tena unaona pia ni contribution, na pia unaona pia ati wale ambao wamekuwa wakicontribute wanakuwa the first people to be given the priority, na wale wengine maybe hawakuwa na hiyo uwezo wa kucontribute na wanahitaji hiyo pesa.
Yeah. Uwezo ya kufanya, yeah.
Now what will happen to them? So I think it's something that they need to do a balance, eh? Because such that kukuwa na ile criteria ambayo wanafaa watumie ili that is the fund iweze kusaidia watu wote.
Yeah. Yes. Yeah. Actually venye tu unasema, imesema hapa kwa gazeti, after the passing of the Finance Bill 2023, the affordable housing levy was initially introduced as a mandatory contribution aimed at financing the government's affordable housing projects. It morphed into a string of court battles and confusion on whether it was a tax or contribution before it became a mandatory contribution for the salaried workers. So kuna hiyo bado confusion, ni tax, ni contribution, ni nini kunaendelea? Yeah.
So they need to do something, eh?
Yes.
And kwa cartoon unaona hapa wameandika finance bill. Finance, it is very white.
Yes.
Then the bill 2025 is in black.
The bill. Yes.
Then hapo ukiangalia kuna kama kabom ndio kamewashwa pale, ile kakamba ndio kakifika hapa ilipuke.
Yeah.
Wameandika hidden traps.
Yeah.
So ukiangalia imeandikwa hidden traps. That's unaona kuna some of the people wanajaribu kuja to come out in the open, eh, trying to make sure that people understand.
Yes.
And na pia wanafaa support how because wameanza that is a public participation mapema.
Yeah.
So speaking also on that, should striking health workers be sacked? That is one of the question on hapa. There is no justification to endanger that is our lives.
Yes.
Every worker has a right to go on strike. Then at the same time kwa gazeti la Standard hapa kwa mambo ya that is ya health and science, nurses on edge, burn out but still saving life.
Yeah.
So that is overworked and unpaid Kenyans nurses faced crushing patient loads daily.
Yeah.
That is a raising burnout as they struggle to keep that is a care alive with too few resources. So ukiangalia leo, that is hapa kwa hii gazeti, wameweza kuangazia mambo ya nurses ambao they are in day to day life wanajaribu kusave watu.
Yeah.
And na ukiangalia hapa kulingana na vile ambavyo imeandikwa tu vizuri sana, overworked, unpaid.
Yeah.
It's something that is very serious, especially kama saizi tunaelekea mambo ya budget.
Yeah.
It was very unfair kutoa some cash kwa the health sector.
The medics, yeah.
Na ukiangalia that is hata kwa resources, because hata mkiweka resources kwa SHA, it is a system.
Yeah.
So ni nani ambaye ataweza kuimplement hii system? It's the patient, the workers, the doctors na wale wengine ambao wako pale. So that is if the patient ambaye anatumia SHA akienda kwa hospitali akija mambo ambayo yanafaa pale, that the system will not be effective. So inamaanisha that is they need now to come down, waweze kuangalia mambo ya nurses, ya workers na wale madaktari wale wengine, ili mambo yote yakuwe yako sawa, because they wanna put so much strength on the system itself, but kwa the manpower resources ambayo iko pale chini.
Yeah. But wanna forget the medics. Yeah.
Unajua the manpower resources very ina play a very big role, because wakati umeenda hospitali ukose nurses, ukose daktari, utahudumiwa na nani?
Yeah. Kose dawa.
Unaona?
Yeah.
So they need now to work out, because pia our nurses, they are also human beings, because hata our politicians ama anything, any other person, wakati unaenda kwa hiyo hospitali, assuming that ukose daktari ama upate huyu nurse ako na stress, sababu ukiangalia hata hizi picture, ukiangalia they are very stressful, na ukiangalia wako na hata ya kazi, because how do you expect mtu akushughulikie miezi 6 imepita hajalipa mshahara, landlord yuko pale, hata hustler fund ameshindwa kulipa kwa sababu alichukua akashindwa kwa sababu hajui namna gani, watoto nao pengine wako shule.
Yeah. Yes. Yeah. Unaonekana. Afanye kazi akiwa na stress. Yeah. Yeah.
So unaona kuna a lot of issues ambazo ziko pale. So na kulingana na that is hii report ambayo iko hapa inaelezea vizuri sana, and it's high time that pia waweze kurudisha resources pale, because health is one of the key. If they can take care of our health, I'm telling you, Kenyans will be happy.
Very, very key. Yeah. Yeah, actually tuliona last week on the Daily Nation, kuna mtoto alikufa 10 month year old. Yeah, tuliona the grandfather akiwa amekasirika sana.
Yeah, he really cried holding the baby. It was very painful.
Yes.
And ukiangalia ni kitu ambayo wangeweza kufanya pale, because you are trying to do that, but unajua sasa, so ukiangalia maybe wameenda hospitali, hakuna mtu akushughulika kwa sababu wameitwa, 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 wameitwa.
Yeah.
Yet kuna some of the nurses ambao pale na hawajaweza kuwa accommodated. So it's high time they need now to do a balance and do something.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah, wanafaa kuangalia, wafai kukuwa. And then it is their, as long as wanafanya peaceful demonstrations ama striking, it is their right.
Sasa daktari, kusema ukweli, hata mawe alirushia wapi?
Anarusha
Na ameenda tu pale.
Yeah.
Unajua Kenya ameenda kuuliza pale ni kitu ambayo huyo askari mwenye anarusha tear gas, hiyo tear gas ikiweza fanyika vibaya, atategemea daktari aweze kumsaidia immediately.
Yeah.
So it's something that they need to do. Na pia waangalie vitu zingine ikifanyika sio threat, it is also an improvement, because wakati unajua health sector hiyo ni kitu ambayo it's very important, eh?
Yeah. Yes.
And that's why we are really saying that they should come back to now to the other resourceful, that is a manpower, waweze kuwa equip.
Yeah. Yeah, tunamalizia Mr. Kimotho, what do you have to say?
Leo hii gazeti ya Health and Science iko na mambo mengi. Naona hapa imeelezea pia madhara ambao that is magonjwa ya wanaume iko hapa. Naona pia hapa going back to the roots. Naona pia hapa kuna zile hubs ambazo zilikuwa pale. So ni kama wanaelezea watu warudi pale. So there are so many other things despite ya Madaraka celebration na kila kitu.
Yeah.
We can grab your Standard, that is a newspaper, and uangalie mambo ya pale Health and Science, and then you try to see what they're saying. Yes.
Yeah, we can also welcome people to the Sonship Summit here at Mizpah House of Prayer. June imefika ndio hii sasa.
Ndio hii sasa.
Inaanza 23, 23rd.
Okay. Yes.
Yes.
So as I wind up, I want to say thank you for our viewers for listening to us. Na tafadhali just grab your copy and see what has been happening.
Yes.
We want to also to welcome people kwa that is our sonship, that is summit ambayo tuko nayo, the church leaders, any other leader ambayo uko pale, just come equip yourself na tubarikiwe pamoja.
Amen. Yeah, the Sonship Summit happens from 23rd to 27th of June this month. For more information, just contact 0727766553. Thank you so much, our dear viewers, for being part of the current affairs segment. We are happy that you joined us till the end. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses they offer, we have cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving school. They have their various branches in Nakuru County, but their main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% off. You can also reach out via their email, that is, sorry, info@starkinstitute.ac.ke. Have a blessed day and God bless you.